Tunasoma kuanzia sura ya 38 kwa utaratibu wa mashafu, Suratu Sad. Suratu Sad ni miongoni mwa sura zilizoteremshwa Maka, mwanzo wa wahyi kabla ya hijra. Ina aya 88. Suratu Sad makkiyatun. Suratu Sad ni sura ya Maka. Wa hadafuha nafsu hadafi suwaril madaniya, hadafu suwaril makkiya, malengo na maudhui yake ni yale yale malengo na maudhui ya sura zilizoteremshwa Maka, allati ambayo tualiju usul al-aqidati al-islamiyya. Sura za Maka zilikuwa zinalenga kuwaelimisha watu misingi aqida za Uislamu. Sura za Maka hazikuja kuteremsha maagizo ya ibada wala sharia, zilikuwa zinajenga itikadi ambayo muumini anatakiwa aitakidi. Ibtadaat suratul karima bilqasami bilqur'ani almu'jizi almunazzali ala nabii al-ummi. Sura hii imeanzwa kwa kiapo. Allah ameapa kwa kuiapia Qur'ani hii ya miujiza ambayo amemteremshia mtume wake asiyejua kusoma na kuandika. Almushtamilu ala almawaidhi albaligha. Sura hii imesheheni mawaidha ya kutosheleza kwa mwenye kuzingatia, ana mambo mengi ya kuwaidhika nayo humu. Wal akhbari alajiba. Alafu pia sura hii ni miongoni mwa sura ambazo zimetuhabarisha mambo ya ajabu yanayovutia. Ala anna alqur'ana haqqun, ameyapia Qur'ani kwa kuthibitisha kwamba Qur'ani ni haki. Wa anna Muhammadan nabiyun mursalun, na jengine lililothibitishwa kwa kiapo hicho ni kwamba Muhammad ni nabii mursal, kweli katumwa na Allah muumba wa ulimwengu. Thumma tahaddathat anil wahdaniyati, alafu sura hii ikasimulia habari ya upweke wa Allah kwamba mmiliki wa ulimwengu huu ni mmoja tu, tofauti na itikadi waliokuwa nayo washirikina ya kujifanyia miungu mingi isiyokuwa na maana yoyote. Kwa inathibitishwa katika sura hii kwamba Mungu ni mmoja tu. Wa inkari almushrikina laha, pia sura hii inatufafanulia namna washirikina walivyosimama kidete kukataa itikadi hiyo, jinsi alivyothibitisha Allah kuwa yeye ni mmoja. Washirikina walipania kupinga itikadi hiyo, wasema haiwezekani Mungu awe mmoja tu. Wa mubalaghatihim fil ajabi min da'wati rasuli sallallahu alayhi wasallam lahum ila tauhidillah. Alafu pia sura hii imetuonyesha jinsi walivyopitiliza mipaka. Washirikina wamepitiliza mipaka katika kukataa lile ambalo mtume alikuwa anawaitia la kumwabudu Mungu mmoja peke yake bila ya kumshirikisha chochote. Wamepinga upeo wa kupinga mpaka wakathubutu kuunda majeshi na wakapigana vita kulinda itikadi yao ya miungu mingi, miungu wanayojitengenezea wenyewe. Inatusimulia hii sura katika baadhi ya aya, inasema aja'ala al-alihata ilahan wahida. Washirikina waliona ni kituko wanachoambiwa Mungu awe mmoja, wakasema aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Muhammad anafanya Mungu awe mmoja tu, miungu yetu yote ambayo tangu wazee mababu na mababu wanaabudia iwe haina maana, aabudiwe Mungu mmoja tu. Hili ni jambo lililopitiliza katika kustaajabisha, jambo la ajabu sana. Wantakalat suratu, alafu baada ya aya hizo sura ikatugeuzia maudhui ikaelekea Litadriba al-amthala likufari Maka, kutupigia mifano, mifano ambayo walikuwa wanapigiwa wale watu wa Maka makafiri, biman sabaqahum, kwamba wanayoyafanya misimamo yao watu wa Maka inafanana na misimamo ya washirikina waliopita kabla yao, minatughati almutajabbarin, walitoka katika mipaka ya kumwabudu Mola mmoja muumba na wakafanya ubabe kupingana na ukweli uliowajia na wale mitume ambao ndio waliowaletea ukweli. Alladhina asrafu bitakdhibi wadhalali, makafiri waliopita kabla yao ambao wao wanapigiwa mfano, walipitiliza mipaka pia katika kukadhibisha haki na kutetea upotovu wakati wameletewa uongofu. Wama halla bihim min aladhabi wan nakali, pia sura ikawasimulia watu wa Maka, wenzenu waliofanya vitendo hivi, nini kiliwakuta katika adhabu na maangamizi. Bisababi ifsadihim wa ijramihim, waliangamizwa kwa sababu ya ufisadi wao na kule kufanya kwao makosa ya makusudi. Thumma, kesha baada ya hapo, aya za sura hii tanawalat qasasa baadhi ar-rusul al-kiram, zimesimulia visa vya baadhi ya mitume watukufu. Tasliyatan linnabii alayhi salatu wassalam, kusimuliwa visa vya historia ya mitume waliopita ilikuwa ni taslia kwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, ni kiliwazo kwake yeye. Amma yalqahu min kufari Makka, aliliwazika kwa kusimuliwa yaliyowakuta wenziwe kabla yake, ili apunguze machungu ya yale yanayomkuta kutokana na watu wake yeye makafiri wa Maka, min alistihzai wa takdhibi, jinsi walivyokuwa wanamfanyia istihzai na kumkadhibisha kwenye anayoyaeleza. Wa takhfifan lialamihi wa ahzanihi, na mtume kusimuliwa visa vya yaliyowakuta wenziwe kabla yake ilikuwa ni kama kumpunguzia maumivu na huzuni aliyokuwa nayo kwa yale ambayo yanamfika kwa watu wake, kama kwamba anaambiwa huu ndo utaratibu wa kazi uliopewa, na wewe sio wa kwanza kufikwa na mikasa hii, wenzio wote niliowatuma walipita katika hatua hizi. Kwa hiyo aliwazike, alipokee jambo kama lilivyo na asivunjike moyo, asonge mbele katika kutimiza majukumu aliyopewa. Fadhakarat, kwa hiyo sura hii imetutajia qissata nabiyillahi Daud, kisa cha nabii wa Allah Daud, wa waladihi Sulaiman, na mwanawe Daudi ambaye ni Sulaiman alayhi salam, alladhi jamaa Allahu lahu baina an-nubuwati wal mulk. Sulaimani ni mja wa Allah ambaye kaneemeshwa kwa kupewa neema mbili kubwa pamoja, kachanganyiwa utume na ufalme. Ni mfalme katika nyanja za siasa, katika kuwaongoza watu wake, na ni mtume anayeendesha watu wake kwa wahi kutoka mbinguni, Daudi alayhi salam. Wa manala kulla minhuma, pia sura imetusimulia yaliyowafika kila mmoja katika watu wawili hao, katika maisha ya Daud na maisha ya Suleiman, pamoja na hadhi kubwa waliokuwa nayo, neema nyingi walizoneemeshwa, lakini pia na wao walipita katika majaribu au mitihani mbalimbali. Kwa hiyo mtume kusimuliwa yaliyopita kabla kwake yeye pia ni kupata nguvu ya kufanya kazi zake. Wote hao walioneemeshwa kwa kupewa mamlaka makubwa, ufalme, utume, elimu, na wao pia kwenye maisha yao ya kazi walikumbana na mitihani. Min alfitnati walibtilai, walikumbana na majaribu mengi, mitihani. Thumma aqabatha, alafu sura baada ya kusimulia kisa cha mitume hao Ikafuatisha bidhikri fitnati Ayub, kwa kututajia mtihani aliyopewa Mtume Ayub alayhi salam, wa Ishaq wa Yaqub. Pia tumesimliwa kisa cha Mtume Ishaq na Yaqub. Ishaq ni baba na Yaqubu ni mtoto wake. Wa Ismail wa Dhalkifli, pia tukasimliwa habari ya Ismail na Dhalkifli. Hakadha, simulizi za sura hii zimeenda kama hivi. Fi aradhi sari'in li bayani sunnati llahi, tumesimliwa matukio yaliyopita kwa mtume ambaye amekuja kutufikishia sisi ujumbe katika kutubainishia dasturi ya Allah, sunnatullahi. Huu ndo mwenendo wake Allah katika dunia hii tangu yameanza maisha ya wanadamu, maisha yanakuwa yako katika hivi. Kwanza wanadamu hawafanani, huwa Waislamu na makafiri, kwa hiyo hawawezi kuiva chungu kimoja, lazima msigano unakuwepo. Fi ibtilai anbiyaihi wa asfiyaihi, sunna ya Allah inatuonyesha jinsi manabii wake na wale wateule wake nao pia huwa anawapa mitihani. Sembuze sisi watu wa kawaida tusipewe mitihani sisi kama nani? Wa asharat suratul karima, pia hatimaye sura hii tukufu imeashiria ila dalail alqudrati walwahdaniya, dalili za uwezo alionao Allah na dalili zinazothibitisha kwamba Allah yuko mmoja peke yake. Fi hadha alkauni, katika ulimwengu huu almanzur, ulimwengu ambao una mvuto tunaupenda, lakini una mwenyewe na anausimamia na anaugharamia. Wama fihi min badai suna, pia inatujulisha sura hii yaliyomo ndani ya ulimwengu huu aliyoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni mambo yanayotuvutia, yanatupendeza, ni mambo ya maajabu. Ameyasimulia hayo Allah litanbihi ala anna hadha alkauna, ni kututanabahisha sisi kwamba huu ulimwengu lam yukhlaq abatha, ulimwengu umeumbwa na umeumbwa sio kwa mchezo. Usifikirie aliyeuumba hana haja nao, kaumba alafu kauacha tu akakuacheni nyie mfanye mtakavyo. Haiko hivyo. Yote aliyoyasema anamaanisha sisi tuchukue somo kwamba huu ulimwengu haukuumbwa kimchezo, kwamba nyie mkae mfanye mnavyotaka alafu hakuna litakalotokea baadaye. Haiko hivyo. Wa annahu labudda min dari thaniyati, jinsi ulimwengu ulivyo na mambo yanavyoenda kwenye ulimwengu huu, hapana budi kwamba lazima yaje mazingira mengine, ulimwengu mwingine, yujaza fiha almuhsin walmusi, ulimwengu mwingine utakaokuja baada ya kuondoka huu wenye vurugu na fujo, huo utakuwa ni wa malipo. Atalipwa katika ulimwengu huo aliyetenda vyema kwa mujibu wa wema wake, na aliyeharibu, aliyetenda vibaya atalipwa kwa mujibu wa uharibifu wake. Tunathibitishiwa kiama kipo na malipo juu ya haya tunayoyafanya leo yatatendeka. Wa khutimat suratul karima, na imemalizwa sura hii tukufu bibayani wadhifati rasuli wa muhimmatihi alasasiya, kwa kutubainishia jukumu la Mtume sallallahu alaihi wasallama na wadhifa wake au jukumu lake la msingi, allati ambalo hiya muhimmatu jam'i rusulil kiram, hiya muhimmatu jamii rusulil kiram, jukumu la mtume wetu alilopewa kwenye ulimwengu huu ndilo jukumu walilopewa mitume wote wa Allah watukufu. Sura ndo imemalizia hivyo. Sumiyat, imeitwa sura hii, sumia suratul karimatu suratu Sad. Sura hii tukufu imeitwa suratu Sad. Wa hiya harfun min hurufi alhijai. Sad ni herufi moja katika alfabeti ya Kiarabu. Liishadati bilkitabi almu'jiz alladhi Tahadda Allahu bihi alawwalina wal akhirin. Hii harufu moja iliyoanza kwenye sura hii ni katika zile hurufu almuqatta ambazo zimeanzwa kwenye mianzo ya baadhi ya sura. Maana yake kubwa kabisa na muhimu ni kutufahamisha kwamba kitabu hichi mnachosoma kimekuja kwa lugha ya Kiarabu na kimenadhimiwa kwa herufi hizi hizi ambazo Waarabu wanatumia kwenye lugha yao, lakini Allah kazitumia herufi hizi kuleta maneno yake kwa namna ambayo nyinyi kwa herufi hizi hizi hamtoweza kufanya mfano alivyofanya yeye. Alichokifanya Allah, katoa challenge kwa watu wa mwanzo mpaka wa mwisho, kama wanaweza wafanye kitu kama alichofanya yeye, ijapokuwa kimekuja kwa vitu vya kawaida mnavyovizoea. Wa huwa almanzumu min amthali hadhihi alhuruf alhijaiyya, kitabu cha Allah kimeumbika au kimetengenezeka kwa herufi hizi hizi ambazo nyinyi mnatumia, lakini nyinyi hamuwezi kufanya kitabu au maudhui kama aliyoyaleta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ufupi iko hivyo muhtasari wake suratu Sad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma sura hii kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sad. Taqaddama al-kalamu ala al-huruf al-hijaiyya. Sheikh anasema hii ni miongoni mwa zile hurufu al-hijaiyya ambazo zimeanza kwenye mianzo ya baadhi ya sura. Maelezo yake tumeshatangulia kuyatoa tangu kwenye alif lam mim huko. Kwa hiyo kwa kupunguza au kuepuka repetition, kasema mtu achukue reference huko nyuma. Taqaddama al-kalamu ala al-huruf al-hijaiyya, maelezo kuhusiana na hizi hurufi al-hijaiyya yameshatangulia huko mbele. Wabayanna, na tumebainisha, anna fiha al-isharatu ila i'jaz al-Quran, tumebainisha matumizi ya sura hizi kwenye mianzo ya baadhi ya sura huwa yanamaanisha, yanatupa ishara ya kwamba Qur'ani ni kitabu cha miujiza. Watu pamoja na kwamba herufi hizi wanazitumia hawawezi kunadhim kitu kilicho kama Qur'ani. Wal Qur'ani dhikri, hichi ni kiapo Allah ameapa kuiapia Qur'ani. Wal Qur'ani dhikri, ninaiapia Qur'ani ambayo ina ukumbusho. Hii qasamu ni kiapo. Aqsama bihi albari, ameapa kiapo hichi Allah muumba wetu jalla wa ala, ni mtukufu na aliye juu kwa cheo kuliko wenye vyeo wote. Wal Qur'ani dhi sharafi rafi', ninaiapia Qur'ani yenye sharafu ya juu. Qur'ani ni tukufu kuliko vitabu vyote mandhuma. Qur'ani iko juu. Wa dhishani wal makana, ina hadhi kubwa na nafasi ya kihali ya juu. Ni kiapo ameapa Allah kuiapia Qur'ani. Wa jawabu alqasam mahdhufun, jawabu ya kiapo kwenye sura hii kimaandishi haipo, kaapa akaacha hivyo hivyo. Jawabu alqasami mahdhufun, jawabu ya kiapo haipo kimaandishi, lakini takdiruhu, kwa kukadiria, ameapa Allah kutuhabarisha jambo gani, ni kitu gani alichoapia. Tunakadiria ya kwamba inna hadha alquran almu'jiz, hakika ya Qur'ani hii tukufu, wa inna Muhammadan, na hakika ya Muhammad aliyepewa Qur'ani hii, la sadiqun, wallahi ni mkweli. Qur'ani ni haki Na Muhammad ni mtume kweli. Kwa hiyo kiapo ni kuthibitisha haki ya Qur'ani na haki ya utume wa Muhammad. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, habrul Islam, dhikri, maana ya dhikri, dhisharafi. Kitabu hiki cha Qur'ani kina sharafu, kina cheo, ni kitukufu. Bali alladhina kafaru, lakini hawa wanaokufuru, fi izza.